Upande wa serikali katika kuanza, yani kuanza vizuri, kamati ya Saidia Taifa Stars tunaiongezea nguvu. Tumeongeza wajumbe na tumewateua na kasoro mmoja upande wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Nimeshamwandikia Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii upande wa TANAPA, kwa sababu hawa vijana wetu wa Taifa Stars wanapokuwa nje ya nchi ni mabalozi wetu kupitia michezo. Kwa hiyo kwenye upande wa kamati ya Saidia Taifa Stars tutapata mjumbe mmoja kutoka TANAPA ili maudhui yetu ya michezo na utalii tuweze kushirikiana katika muktadha huo. Lakini pia nimemteua Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa CRDB, kuwa mjumbe wa kamati ya Saidia Taifa Stars. Ndugu Abubakari Bakhresa pia kuwa mjumbe wa kamati ya Saidia Taifa Stars. Lakini pia tumemteua Mheshimiwa Abasi Tarimba kuwa mjumbe wa kamati ya Saidia Taifa Stars, na tunaendelea na kuangalia namna ya kuendelea kuongeza nguvu katika kamati ya Saidia Taifa Stars. Lakini tunaamini wajumbe hawa kwa sababu ni wadau wakubwa wa michezo wataleta mchango mkubwa katika kuongeza nguvu ya kamati ya Saidia Taifa Stars, na tunaendelea kufanya maboresho katika hii kamati ili iweze kusaidia timu zetu vizuri.
Na waliocheza mechi zile za kimataifa mmepata uzoefu mkubwa. Juzi wengine tumewaona hapa, ile performance mlioifanya kwenye vilabu muihamishie huku. Mmoja nimemsifu, walinihoji waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri. Ehe, Kapombe alikuwa anatoka kule amekuja kufunga huku goli, alifunga yeye, si ndio? Umebounce, katoka kule right back mpaka kuja kuwahi mpira ambao umebounce. Kwa hivyo unaweza ukaona it's a long distance. Kwa hivyo lakini mlifanya kazi kubwa sana. Sasa matarajio yetu nguvu zile na kazi kubwa ile mlioifanya kwenye vilabu basi muifanye huku. Sisi tunawatazameni sana jamani. Lakini vile vile waziri, wakubwa hao wawili jamani, hiyo ni fursa CHAN, mtusaidie sana kaka Mgunda.
Sawa.
Kwamba huo ni mlango wa kwenda kuwauza wachezaji wetu.
Sahihi kabisa.
Kwa hivyo mjitahidi sana kutengeneza connections kwa ajili vijana hawa waonekane huko duniani.
Inshallah. Inshallah.
Nadhani hiyo TFF wanaijua vizuri. Chemistry yake mjitahidi sana.
Inshallah.
Waziri mmemwona yuko very positive, sisi wote ni vijana na tuko tayari kuhakikisha tuna work hand to hand na nyie ili mambo yawe super.
Na mheshimiwa, hii ni timu yetu ya taifa ya wachezaji wanaocheza ligi yetu hapa. Baada ya kuona kwamba wachezaji wengi nchi nyingi wako wanacheza nje ya nchi zao, kwa hiyo yale mashindano ya AFCON yakawa hayawapi nafasi wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo wachezaji wanaocheza ligi za ndani tu ndio wanashiriki mashindano haya. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wako wanaocheza kwenye ligi yetu hapa ndani. Hilo tunalishukuru, lakini pia na wachezaji, mmemsikia Mheshimiwa Waziri, hatujawahi kufanyiwa hivi. Posho tunalipa sisi wenyewe siku zote, za ndani za nje mnaona. Kwa hiyo sasa hivi wameanza za ndani. Kwa hiyo mjue kabisa wenyewe maisha yenu ya hizi siku ngapi, wiki mbili ambazo mko hapa, ina maana serikali imesema inazibeba hizo.
Wiki mbili.
Na tutafanya utaratibu, najua leo ni Ijumaa, labda Jumatatu au Jumanne zitakuwa zinaweza zikawa tayari kabla hamjaondoka, ameelekeza waziri zilipo. Umelisikia hilo, na umpe Mheshimiwa Rais salamu kwamba vijana wako wamesikia, aliongea siku ile kwamba anaanza kuchangia michezo na mmeanza kulitekeleza hilo. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza tunashukuru kwa ujio wako Mheshimiwa Waziri na naibu wako, lakini kwa sapoti kubwa ambayo serikali imeonyesha kwenye timu ya taifa. Naamini kwa mchanganyiko wa timu ya taifa na vijana wengi na sisi senior, lengo la kila Mtanzania ni kuona Tanzania inapiga hatua moja kwenda mbele kwenye sekta ya michezo. Sina mengi ya kusema, kikubwa ninachoweza kusema tutaitanguliza Tanzania mbele, alafu sisi wengine tutafuata. Ni kwenda kupigania Tanzania kuhakikisha kila mechi tunapata matokeo ili tuweze kuwa kwenye ramani nzuri kama nchi zingine zilizofika. Nashukuru sana.